Ukaguzi wa maiti unatarajiwa kufanyika hii leo katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Malindi ambapo maiti zilizofukuliwa kutoka eneo la Shakahola zinahifadhiwa kwa sasa. Aidha, maiti zaidi zimehifadhiwa kwenye makafani Tamba iliyopelekwa katika eneo hilo. Inaarifiwa kuwa mkaguzi mkuu wa maiti serikalini Johansen Oduor amefika katika eneo hilo huku maafisa wa usalama wakiendelea kupekua msitu wa Shakahola kutafuta manusura na kufukua makaburi zaidi. Hivi sasa tunaungana naye Francis Mtalaki kutoka Malindi. Francis, tueleze hali ikoje kwa sasa kuhusiana na masuala ya mpangilio wa kufanya ukaguzi wa maiti?
Na tupo katika hospitali ya Malindi ambapo zaidi ya familia zaidi zinazidi kujitokeza kufikia hapo jana. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, familia 314 zilikuwa zimewasili hapa zikiwatafuta wapendwa wao, na kufikia hii leo idadi hiyo imeongezeka kwa familia zingine 10 ambao pia wameweza kuwasilisha kulingana na zile rekodi ambayo shirika la Msalaba Mwekundu wameweza kutupa kufikia saa 4, na inamaanisha kwamba kwa sasa familia 324 zimeweza kufika hapa. Na pia kwa kuchorea taswira tu, hawa ni baadhi tu ya wale ambao wameweza kufika hapa, wanatafuta wapendwa wao na wanasema kwamba wanaamini kwamba waliweza kupotelea katika ule msitu wa Shakahola, msitu ambao tumekuwa katika kwa muda mrefu. Labda niweze kusema, alafu tuambie kwa kifupi tu, labda kwa upande wako, jamii yako unaitafuta na kiu ya kuweza kujua ukweli na mbivu na mbichi iko namna gani? Majina kwanza.
Majina ni Musimi Mutua kutoka Kitui. Natafuta familia ya bradhangu.
Walipotea kivipi? Ama unafahamu walipotea kivipi?
Walikuwa tu kwa hiyo msituni ya maombi.
Na wewe unafahamu nini kuhusiana na yale ambayo yanaendelea katika eneo la Shakahola?
Hakuna kitu nilikuwa nafahamu ya yale yanaendelea kule Shakahola, vile tu nilikuja kwenda kuangalia huko. Yeah.
Na unaamini ni kweli walikuwa wamekwenda kule?
Naamini kweli walikuwa wamekwenda kule.
Ana wewe labda wewe unatafuta familia yako, walipotea kivipi?
Mimi kwa majina naitwa Rashid Makoha, nimetoka upande wa Mumias East huko Kakamega County. Natafuta sister yangu na watoto wanne. Anaitwa Jane Makoha.
Walipotelea, walitoka Kakamega wakakuja huku, walikujaje?
Alikuwa anaishi Nairobi, so akatoka Nairobi akakuja mpaka huku Malindi kushiriki na huyo Pastor Mackenzie.
Mara ya mwisho kusema naye aliwaambia nini?
Mara ya mwisho ilikuwa mwezi wa pili, akasema anafunga simu kidogo, atafungua after one month. So mpaka kutoka siku hiyo hajafungua simu.
Na ukizungumza na wale maafisa walioko hapa ndani wanaoeleza nini?
Wametuambia tungoje, nimekuwa Shakahola huko kama mara tatu but sijampata. Wamesema tungoje tu mpaka operation iishe.
Asante sana. Naam, ni baadhi tu ya familia ambao tumesoma nao, na kulingana na zile taarifa ambazo tumepokea kufikia sasa ni kwamba shughuli ya upasuaji itakwenda kuanza rasmi hapo kesho, na tumeweza kuarifiwa kwamba mpasuaji mkuu Johansen Oduor atakuwa ni mwenye amefika hapa katika sehemu hii, na jinsi unavyoona kwamba katika hospitali hii ya Malindi ni kwamba shirika la Msalaba Mwekundu hapo hapo wamekuwa hapa ili kuweza kutambua ni familia ngapi zimefika hapa, na shughuli hii inaendelea. Kila familia itakayofika hapa inayemtafuta mpendwa wao na kueleza jinsi wanavyofahamu kilichotokea, basi wanafika katika dawati hili ili kuweza kutoa maelezo na pia kuweza kutambua ni jamaa kama wangapi, maanake kuna wengi ambao wanasemekana kwamba wamekuja na watoto na familia na kwa sasa wametoweka, hawajulikani waliko. Na katika upande wa pili, ile sehemu ambayo ni mochwari ile ambayo iliweza kuwasili kufika hapo jana, hii leo basi imeweza kuzinduliwa rasmi na ina uwezo wa kuweza kuhifadhi maiti 300. Kwa hivyo wengi wanataraji kwamba shughuli hii nzima itakavyokuwa ikiendelea katika sehemu hii, familia zaidi zinazidi kujitokeza, na kuu zaidi pia tunafahamishwa kwamba wale washukiwa ambao waliweza kukamatwa pamoja na mshukiwa mkuu Paul Mackenzie watakuwa wanafikishwa katika mahakama ya Shanzu katika kaunti ya Mombasa hii leo kuweza kushtakiwa rasmi, na tutakuwa tukifuatilia hayo. Kando na hayo, pia shughuli ya ufukuzi pia itakuwa ikiendelea katika maeneo yale ya Shakahola, na hapo baadaye tutakuwa tukifika katika eneo ile kuona ni miili mingapi au maiti ngapi Zitakuwa zinafukuliwa hii leo, manake hapo jana kulingana na serikali waliweza kuwasilisha kwamba watu watano zaidi waliweza kufukuliwa na pia ikafikisha idadi kuwa 95, na pia tutazidi kusubiria kuona kwamba endapo hii leo pia waandishi wa habari tutaweza kupata nafasi ya kuweza kuona ni kipi ambacho kinaendelea hasa katika sehemu au kile kijiji ambapo Kasisi Tata Paul Mackenzie alikuwa akiishi. Manake hapo jana shughuli ya ufukuzi ilikuwa imeanza rasmi katika sehemu hiyo. Kwa hivyo kuna mengi ya kufuatilia hapa mjini Malindi pamoja na eneo la Shakahola. Pia ile operesheni ya uokozi pia inaendelea, tutakuwa tukifuatilia kwa karibu, manake kufikia jana watu 34 walikuwa wameokolewa, 11 wakiwa ni watoto na 9 tayari wapo katika kituo cha kuhifadhi watoto, huku wawili wakiwa katika hospitali hii ya Malindi wakipokea matibabu ili kuweza kujumuika na wale ambao watoto wapo katika sehemu ya kuhifadhi watoto. Na maafisa wa polisi wanasema kwamba wanaendeleza uchunguzi, wanaendelea kukusanya ushahidi zaidi, na itakapofika tarehe 2 tunataraji kwamba Paul Mackenzie atakuwa ni mwenye kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka ambayo kulingana na serikali imesema kwamba huenda wakamshtaki na masuala ya ugaidi na pia kwa masuala ya itikadi kali. Kwa hivyo ni hayo kwa sasa kutoka mjini Malindi na hususan katika kaunti ya Kilifi kuhusiana na masuala ya Shakahola.
Na Francis Mtalaki, kabla hujaondoka, pengine nina maswali mawili tu pengine ningefululiza kwako. Kwanza ni kuhusiana na hali ya wale ambao wanapokea matibabu kwa sasa hivi katika hospitali hiyo ya Malindi. Tueleze hali yao ikoje kwa sasa, kwa sababu kuna baadhi ambao tuliweza kusikia ni kana kwamba Francis Mtalaki, ikiwa unanisikia, nafikiri nina maswali mawili tu ambao ningependa kuuliza. Kwanza ni kuhusiana na hali ya wale ambao kwa sasa hivi wanapokea matibabu katika hospitali hiyo ya Malindi na wengine katika makao ya watoto. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya watu wazima waliokuwa katika hali mbaya ya kiafya, lakini pia walipookolewa walikuwa bado katika ile hali ya kukataa kupewa msaada, ambapo ni sawa na kunywa ama kula chakula. Sijui kama umeweza kujua hali yao ni vipi. Je, wameanza kula, wameanza kunywa na hali yao ikoje? Halafu pili, tueleze ikiwa pia maafisa wa ujasusi wameanza kukusanya ushahidi kutoka kwa baadhi ya wale ambao wamepatikana wakiwa hai, kwa sababu umezungumzia kesi kuwasilishwa kwa Mackenzie tarehe 2, inabidi basi kuwe na ushahidi ambao tayari umeanza kukusanywa. Sijui hali ikoje kwa sasa.
Na Nimrod, kufikia sasa ni kwamba tunafahamu wale ambao waliweza kuokolewa wanaendelea vizuri, hasa wale 34 ambao hasa wale ambao waliweza kuokolewa hali yao ya kiafya imeweza kuboreka, na maafisa wale ambao wanaendeleza shughuli hii ya kuweza kuangalia wanasema kwamba wote wanaendelea salama, ikizingatiwa kwamba walikuwa ni kufunga kula na kunywa. Kwa hivyo kwa sasa wanaendelea vizuri. Na kuhusiana na masuala ya uchunguzi ni kwamba kibarua kikubwa ni kwamba ni ile ripoti itakayotoka kwa mpasuaji mkuu Johansen Oduor, manake hiyo ndio wanayotegemea sana, na shughuli hii ndiposa inatazamiwa kuanza hapo kesho rasmi ili kuhakikisha kwamba baadhi watakapochukua zile sampuli, je, kuna baadhi ya miili labda iliweza kuangamia kwa kupigwa au kwa kuweza kunyongwa. Ndio masuala haya wanayofuatilia kwa karibu, ikizingatiwa kwamba idadi kubwa ya ule uchunguzi wa mwanzo ambao umefanyika ni kwamba waliweza kufunga kula na kunywa, lakini pia wanasema kuna baadhi ya mili wanaamini kwamba wale maafisa wa kitengo cha DCI kupeleleza mauaji wanaamini kwamba wapo baadhi ya wale walioweza kuangamia kupitia kupigwa au hata masuala haya ya kuweza kufungwa au kunyongwa. Kwa hivyo basi tutaweza kupata taarifa kamili, lakini wanasema kwamba watategemea sana uchunguzi ule pamoja na wale ambao wameweza kupata nafuu, kuweza kuzungumza nao, kuweza kupata baadhi ya ushahidi, na kuna baadhi ya watoto ambao tayari pia wameweza kuandikisha zile ripoti zao wanachokifahamu kuhusiana na yale ambayo yamekuwa yakifanyika katika msitu wa Shakahola. Kwa hivyo wanaamini kwamba ushahidi waliokusanya kwa sasa wapo na kesi nzito, na wanaamini kwamba Paul Mackenzie atakwenda kushtakiwa na kuweza kupata wale walioathirika kuweza kupata haki. Na kwa sasa maafisa pia wanaendelea na uchunguzi zaidi kupitia madhehebu tofauti. Kwa hivyo pia tutakuwa tukifuatilia hilo ili kuona labda ni yapi yatakuwa yanatokea katika upande wa pili na ni nani zaidi wataweza kukamatwa kama washukiwa, jinsi walivyoweza kusema maafisa wa usalama. Nimrod.
Naam, asante sana Francis Mtalaki huyo akiripoti kutoka kaunti ya Malindi kuhusiana na swala zima la Shakahola.